Salaam, raha ya derby inakuwa ni pale ambapo mmoja anatokeza na kusema kabisa mimi naenda kupushi ili kuweza kupata alama tatu. Kwa hiyo maandalizi yanaelekea vizuri na tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunasubiria tu wasaa na muda ule ambao umepangwa Jumamosi ya tarehe 8 saa 11 alasiri kwa ajili ya mchezo, lakini mpaka kufikia leo siku ya Jumanne kikosi kiko kwenye maandalizi kabambe ya kuelekea mchezo huo wa Jumamosi.
Kuna baadhi ya mashabiki na wa Yanga wanasema kuna kuelekea mchezo huu watakosa huduma. Yani kuna maneno ambayo yanasambaa mitandaoni kwamba Tuisila Kisinda hatakuwa sehemu ya mchezo kutokana na majeruhi. Hebu watoe hofu mashabiki.
Tuisila Kisinda atakuwa ni sehemu ya mchezo kwa sababu ameanza mazoezi na timu ila mpaka sasa leo hii siku ya Jumanne tutamkosa Carlinhos ambaye na Lamine Moro ambao wote wanasumbuliwa na maumivu ya hapa na pale. Kwa hiyo ripoti ya daktari itatuelekeza nini cha kufanya, lakini Tuisila Kisinda amerejea kufanya mazoezi na kikosi na waondoe shaka, na kikubwa tu ni kumwomba Mwenyezi Mungu. Na pia Dickson Job naye pia inakuwa hali yake bado haijakaa sawa. Pia daktari atakapotupa report kamili basi tutakuja kuileta mbele yenu, lakini kikubwa waamini kabisa Young Africans ina kikosi kipana na ambacho tunakwenda kukifanya ni kuhakikisha kwa moyo wa dhati tunaenda kupambana kutafuta alama tatu. Wanachama na mashabiki wa Young Africans mfike, njoni, msiogope, njoni, njoni tuje tupambane. Msimu huu ulipoanza, bonus zinatoka kwa skimu ya ile ambayo imepangwa. Kwa hiyo bonus ni kwa ajili ya ule ukubwa wa mechi na bonus zinaendelea. Mwaka huu tumesema bonus zitakuwa ni internal, sio external, yani hazitoki nje, zitakuwa zinaishia ndani, na ahadi iliyotolewa ipo ndani na itazidi kutolewa, na kubwa zaidi ni kwamba mashabiki na wanachama wao waje tupate matokeo mengine yatafuata hapo baadaye.